Kipenga Extra. Tuko on point.
Tuko on point kweli kweli kuliko vile ambavyo unafikiria. Tupo live kweli kweli kushinda vile ambavyo unafikiri. Nikiwa nimerejea tena hapa kukupa ile surprise, tunaifungua moja kwa moja. Tayari ninaye studioni Nasa Kingu, mkuu wa vipindi wa EastAfricaRadio, lakini vile vile ndo msemaji wetu vile vile wa kuweza kutanabaisha mengi zaidi ni nini kinaendelea.
Mheshimiwa, karibu sana.
Naweza kuitwa mheshimiwa mapema mapema, nadhani ni dalili njema.
Mheshimiwa, kwa sababu kinachokuja leo hapa habari njema sana.
Kwanza napenda nitoe salamu kwa wapenzi wote wa Kipenga Extra wanaosikiza Kipenga Extra kwa sasa, na wameonyesha support kubwa sana kwa Kipenga Extra pamoja na Kipenga pale jioni, kusikiliza habari zote za michezo kupitia EastAfricaRadio.
Yeah. Oh yeah.
Kwa nadhani tuwashukuru sana kwa kutuunga mkono. Na nadhani tutakapoanza kusherehekea zile anniversaries na nini, George David Kampista utahakikisha vile vile wapenzi ambao wanaunga mkono kwa kiwango kikubwa sana Kipenga Extra na Kipenga utakuwa unawashirikisha vile vile.
Yeah. Yeah. Kabisa kwa 100%.
Sasa pale mwanzoni nimesema kwamba kutokopo na habari njema. Hizi ni breaking news za breaking news.
Zilizovunjika vunjika.
Tunafahamu kwamba ligi pendwa kuliko ligi zote duniani ni
EPL.
ligi ambayo inatengeneza mabilioni ya fedha, sio T shillings, in terms of euros na dollars na pounds.
Na pound.
Ni nani?
Ligi kuu ya England.
Ligi ambayo inaongoza kwa watu wengi kuitazama, kupata mwashowasho, mwamko wa kupitiliza ni ligi ya English Premier League.
Ndio. Ndio. Uingereza. Yes.
Sasa sisi kama East Africa TV na EastAfricaRadio tunafahamu kwamba hiki ni kiu kikubwa sana kwa wale wote ambao ni wapenzi wa East Africa TV na EastAfricaRadio.
Cha washabiki.
Tukasema hatuwezi kuwaacha hivi hivi.
Hivi hivi.
Kabla ya kufunga huu mwaka wa 2018 tutawapa zawadi ambayo ni very very special.
Ndio.
Umeona bwana? Ni very very special.
Kabisa.
Sasa tuingia ubia na Kwese Free Sports ambapo tutakuwa tukionyesha live hizi mechi za English Premier League.
Ndio. Premier League.
Live.
Hebu fanya kitu kimoja hapa.
Thank you, thank you, thank you, thank you boss.
Fanya hivi bwana. Fanya hivi. Wewe kwanza vipi bwana? Fanya hivi bwana.
Nani sasa? Mimi wewe? Sasa
Wewe ameshachanganyikiwa wewe.
Mimi sitaki kufanya hivyo.
Nadhani nirudie au?
Yaani mimi nataka urudie useme neno live.
Okay.
Yaani live.
Kwanza mbona unatetemeka kwanza?
Naomba nirudie tena. Kwamba kutokana na kuungwa mkono kwa kiwango kikubwa sana na Watanzania na Waafrika, East Africa nzima, katika vipindi vyetu vya michezo, na kwa kutambua kwamba English Premier League ni ligi ambayo ndiyo inayoongoza kwa nyanja zote ambazo hata ligi zingine nadhani zinapaswa kujifunza mengi tu kutoka kwenye English Premier League.
No.
Sisi kama East Africa TV na EastAfricaRadio, kutokana na mapenzi tuliyokuwa nayo kwa wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, tutaanza kuonyesha ligi hizi live kupitia East Africa TV kwa ubia na Kwese Free Sports.
Naam. Makofi narudia tena.
Makofi tena.
Sasa
Hatari.
Haya original haya.
wazungu wanasema need I say more? Nahitajika kusema kingine chochote?
Karibu boss.
Nahitajika kusema kingine chochote?
Unacho.
Ehe.
Tunaanzia wapi?
Aha. Tunaanzia wapi?
Unajua tu unaweza kufikiri kwamba labda sijui unajua ahadi zile.
Mwakani, mwezi ujao na nini?
Hicho ni muhimu.
Tunaanzia wapi?
Tunaanzia wapi? Kwamba ni ahadi labda ambazo bado hazijawekewa mikakati ya kutekelezwa.
Hazijatimia.
Tunaanza Jumamosi hii ambayo itakuwa ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka wa 2018.
Jumamosi.
Leo Juma ngapi? Leo Jumatano, si ndio?
Leo Jumanne.
Jumatano.
Kwa hiyo tuna Alhamisi, tuna Ijumaa, Jumamosi.
Yaani tayari kumbe.
Mtu akae kwenye kideo.
Yaani weekend hii.
Sasa ningekuwa ni mkuu wa mkoa wa Tabora nadhani
Weekend hii.
Unasema
ningesema kwamba unapokaa ndani kwako East Africa TV imeshasukuma ndani English Premier League.
ndio.
Wamesukumia ndani English Premier League.
Ndani kabisa.
Kwa hiyo hapo viti vingine una
Yaani tunafyekelea mbali.
Unafyekelea mbali. Ningekuwa mkuu wa mkoa wa Tabora.
Mpira umerudi nyumbani. Mpira umerudi nyumbani.
Umeona? Kwa hiyo watu waendelee kusikiliza Kipenga. Nadhani kipindi ambacho kinaendelea sasa hivi hapa mtatoa taarifa zaidi kuhusiana na mechi ambazo tutakuwa tunazionyesha Jumamosi tarehe 20 hiyo mwezi wa 10 mwaka 2018, na kuanzia hapo kuna mengine mengi ambayo ni mazuri yanakuja.
Mengi sana.
Nadhani ile sukuma ndani alisema kama mara mbili mara tatu hivi.
Kama na tatu.
Sasa naomba tuwaahidi hawa wapenzi wa michezo ambao wametunga mkono vizuri sana Kipenga na Kipenga Extra kwa mwaka wote 2018 kwamba hii sukuma ndani haitaishia hapa.
Yeah.
Kuna vingine vile ambavyo tutakuja afu tutavisukuma ndani. Yaani wewe umekaa tu ndani unaangalia vitu kwa kupitia East Africa TV.
Ukiwa nyumbani kwa hatari hiyo.
Haya, tunasukuma ndani saa ngapi sasa?
Ngoma 11.
Ha?
Kwa hiyo saa 10 10 unaweka.
Sasa wewe umempa mheshimiwa aongee, unamdandia tena mheshimiwa.
Wewe shida yako wewe sitaki kuamini anachokizungumza. Mimi nimekuletea.
Anamdandia? Mimi naongea na mheshimiwa. Tunaanzia wapi kaniambia?
Ehe.
Saa ngapi tunaendelea sasa?
Ni kuanzia saa 10:30.
Nani na nani?
Ni kuanzia saa 10:30. Game itakuwa ni kati ya West Ham na Tottenham Hotspur.
West Ham,
Na Tottenham Hotspur.
derby ya London.
So tunafahamu.
Ham versus Ham.
Kwa hiyo kama ulikuwa unamuona Harry Kane kwa kupitia television stations zingine hizi, utakuwa unamuona pale pale kwa kupitia East Africa TV.
Walikuwa wanalipa kwa tabu sana, sasa hivi free.
Tumekuletea ndani Harry Kane,
Ndani. Msukuma ndani Harry Kane, tutamsukuma ndani Mourinho, tutamsukuma ndani nani mwingine?
Sukuma ndani Pablo Zabaleta. Jurgen Klopp.
Wote Pogba.
Emmanuel Pellegrini, Jose Papa Antonio Mourinho, Alexis Sanchez, Eden Michael Hazard.
Wote utakuwa unaona kabisa live. Sanchez,
Tayari mmeanza hapo.
Chicharito. Kwa hiyo nadhani kwa taarifa zaidi watu wanaendelea kusikiliza Kipenga Extra kila siku saa 6 mpaka saa 7 mchana na jioni pale saa 2 mpaka saa 3 watakuwa wanapata taarifa hizo zote.
Naam.
Vile vile kipindi kile cha Jumamosi ambapo games zitakuwa zinaendelea vile vile, kutakuwa na mipango vile vile ya kuweza kukutana na mashabiki moja kwa moja,
Yeah. Washabiki wetu, yeah.
Tukawa live zaidi.
tukawa live zaidi na kuzungumza nao na kupata ule utamu wenyewe wa English Premier League.
Uhalisia.
Sawa, naomba niwachie hapo. Shukrani sana kwa kunikaribisha na naomba niwashukuru tena wapenzi wote wa michezo Tanzania, Kenya na Uganda ambao wanaendelea kusikiliza EastAfricaRadio kupata taarifa zote vizuri kabisa na timu nzima ya Kipenga.
Jimianga ya kofi hiyo.